Sisi majority ambao ni vijana tunaweza tukakata huo mrija tukapata viongozi ambao ni real. Simu anapokea, akikuta miss call yako anakupigia. Sasa tunachagua kiongozi au mchagua mbunge, kesho unaenda kupanga foleni ofisini kwake kumuona na hataki kukuona. Unapiga simu inapokelewa na mtu anaitwa PA, personal assistant. Anapokea simu personal assistant, anapokea tena na kujibu very rational, anakujibu vibaya, unasumbua nini? Tunataka tupate viongozi ambao kwa kweli, nataka niwaambie majority hii nimezungumzia kwa vijana, tunaweza tukakata umrija kuanzia kwenye kupata kura za maoni. Tunaacha viongozi wengi kwa sababu hawana fedha. Tunawaacha viongozi wengi kwa sababu ya mionekano yao. Tunaacha viongozi wengi, tunawanyima nafasi za uongozi kwa sababu ya familia wanazotokea, familia ambazo hazina unasaba na uongozi. Tunawaacha wengi.